Je, kuna Konde, kuna swali moja. Hii inahusu wasanii wote hata chipukizi au wasanii ambao tayari washapata platform kubwa kwenye muziki wa Tanzania.
Kila mtu yoyote, sio msanii wa muziki tu, hata msanii wa maigizo. It's a good platform, unaweza kuweka video zako, audios, vichekesho. Kama unacheza mpira unajirekodi clip zako unaweka. Yeah.
Okay, watu wanataka kufahamu pengine wasiojua kwamba umeingia mkataba nao wa muda gani?
No, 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 ni partnership, hatujaingia yani ni partnership, just partnership. Mi sio ambassador, we just did a partner.
Okay. So far, miongoni mwa vitu ambavyo watu wanatamani kujua, ulienda Kenya kusaini dili la muziki, lakini mpaka hivi sasa hujaweka wazi ni shilingi ngapi ulisaini nao.
Sorry, kama again?
Ulienda Kenya, watu wengi wanadhani, yaani kuna tetesi kwamba ulienda Kenya kusaini mkataba na muziki na Ziki, lakini hujaweka wazi mpaka hivi sasa na mkataba wako wa muda gani, lakini pia ni dili ambalo hujaweka wazi ni bei.
Ah, mi si mtu wa maneno mengi, maneno mengi yanaleta fitina.
Maneno mengi,
Mi sio mtu maneno mengi, maneno mengi yanaleta fitina.
lakini pengine ungetaja labda ungeinspire vijana wengine, wasanii wengine.
Tuta inspire kwa vitu vingine inshallah.
Okay, umesema utatoa ngoma mbili kabla ya album, au sio? Hizo ngoma labda ni lini zinatoka?
Anytime from now, bro, I'm ready.
Okay, ulituambia kwamba bado kuforce wasanii wa Kizanzibari kwenda Zanzibar, watu wa Zanzibar kukupokea vizuri. Ulisema kwamba utaingia next week session na wasanii kutoka Zanzibar. Watu wanauliza imefikia wapi collaboration na wasanii kutoka Zanzibar?
Done, done, done.
Kamera ni muhimu, ndio maana kakaa mbele.
It's time for Zanzibar music.
Alikuwa nyuma, lazima uelewe.
Ndio maana umeona Anjella na IT, the song is out. It's time for Zanzibar music.
So kwa muda wote tutegemee collaboration.
Anytime, bro.
Na hizo ngoma mbili.
Muda wote.
Okay, kwenye utambulisho wa Akili tumeona Anjella ulimfanyia place party kubwa aliperform, lakini pia Country Boy Father hivyo hivyo. Lakini kwa Akili hatujaona hivyo. Watu wanauliza why?
Hii inahitaji continuity tu. Kili is talented na ni msanii mkubwa. Kili ameanza hata kabla mimi sijaanza. Lakini pia ngoma zake zinajitosha. Zinajitosheleza. Yeah.
Ulisema kwamba anakuja na album, by the way, lakini tumeona single moja.
Single, single, single then album.
Na vipi kuhusu Kidi?
Of course, everything is ready.
Okay, albamu yako ya high level umekuwa ni mtu wa kurusha mara kwa high school.
High school.
Umekuwa mtu wa kurusha mara kwa mara. Watu wanauliza why Konde, utaambia
Right time, bro, right time. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
kwa maana ule muda ambao ulikuwa unatoa sio muda sahihi Konde.
Mwenyezi Mungu amepanga isiwe hivyo.
Mwenyezi Mungu amepanga isiwe hivyo. Big time, big time. Kwenye albamu yako labda tutegemee kumuona Konde akiimba kwenye ngoma tofauti tofauti kama Kisingeli.
Bro, I'm a genius musician, so I can do any type of music. Inshallah, mtanisikia kwenye ladha tofauti tofauti nyingi sana kwa uwezo wa Mungu.
Inshallah. Okay, Konde Boy unakuwa na kauli moja kwamba hautamani ama hutamani wasanii wako kuona wanashindanishwa na wasanii kutoka Tanzania. Unatamani wasanii wako washindanishwe na watu wa Nigeria.
No, you get me wrong, bro. I didn't say that. Nimesema ningependa kuona wasanii wa Tanzania tuna fight na wasanii wa nje, sio kushindana wenyewe kwa wenyewe. That's what I say.
Okay, hivi Konde kwako wewe, haya mabifu ambao wasanii mnaandaliwa huyu na huyu na huyu.
I think it's right for sick, man. Yo, shout out to everybody, yo.
Haiangalii upande, haiangalii wewe ulihudhuria wapi, wewe hujahudhuria wapi. Tunachofanya sisi tunaangalia mafanikio ya mtu mmoja mmoja. Mnaniona mimi kama mimi hapa, mimi ndio mtangazaji bora kwa sasa Afrika. Mimi ndio mtu ambaye mwenye ushawishi mkubwa, naweza nikahamisha hoja na ikahama. Kwa hiyo kama mimi nimeona sehemu ni opportunity kwa wasanii, lazima niwepo. Ndio maana unaona usiku niko hapa, kwa sababu nimeona opportunity kwa wasanii. Nimeona watu wengi wanapiga kelele. Mimi huwa siongei kama hakuna tija kwa Watanzania. Ukiona nimekaa kwenye red carpet, umeniona kwenye event, jua hiyo ni opportunity kwa Watanzania. Wengi wenu mnaona wanazurura zurura tu, wanaonekana sehemu hawajulikani wanakula saa ngapi, hawajulikani wanapumzika saa ngapi, kwa sababu wanakwenda sehemu ambazo hazina tija kwa taifa. Mimi ukiniona hapa unajua nina tija kwa taifa, na ndio maana umeona nipo sehemu kama hii. Na kukaribisha swali lingine.
DC kama DC tumeona Anjella msanii kutoka Konde Gang safari kaimba mduara, watu wengi wamemsema mliko. Kwako DC, una neno gani la kumtia kwanza Anjella?
Kwanza niwaambie, msanii wa kweli anatakiwa uwe, usiwe, wanasema usiwe predictable. Yaani kila mtu ajue nyimbo unaotoa unakuja hivi. Msanii wa kweli unatakiwa uimbe ladha tofauti tofauti. Uwezi, you never know. Kuna watu walikuwa hawapendi miondoko ya Nobody, lakini walikuwa wanapenda miondoko ya kuvaa dira. Leo amepiga dira, amekupa mduara na amekaa na mtu ambaye anajua mduara. Mzigo umefika. Mimi niwaambie, na leo nanyosha mkono juu. Tusipepeze wanasema tusipapase macho wala tusiwe na kigugumizi. Anjella ni kitu kingine. Tunakwenda kurudisha hadhi ya wasanii wa kike kupitia Anjella. Na leo kaeni na clip, maneno yangu mtasikia. Acheni kelele kelele hizi. Acheni kelele kelele za watu wanapiga piga kelele kelele. Tunataka mziki. Anjella anakwenda kuwakomboa watoto wa kike. Na hii ni dhana ya watoto wa kike sasa hivi wamuunge mkono Anjella.
No way out. Yaani huwezi kufanikiwa kama unakwenda tofauti na Anjella. Sasa hivi watapiga kelele na nyimbo zao kama Big G, kesho kesho kuta Big G kaida yake si unaijua? Utaila mitafuno mitano, ladha imeisha, unaitema. Kwa hiyo Anjella anakwenda kurudisha ladha ya watoto wa kike. Watoto wa kike tumeona wanapata msukosuko, wengi wanakimbia, lakini Anjella anakwenda kurudisha ladha ya mziki kwa watoto wa kike. Na mimi nawahakikishieni, tumpe miaka mitatu.
Mwijaku mitatu tena.
Tumpe miaka mitatu Anjella. Kama hajaingia kwenye tuzo. Kama hajaingia kwenye tuzo hizi mnazotaka sasa hivi za BET, ndio mnazipenda? Tumpe miaka mitatu.
Mwijaku, bungeni juzi ama wiki chache zilizopita waliongelea masuala ya watu kujiita waheshimiwa, kujiita maraisi. Unadhani wakileta na swala la kujiita ma-DC kwako haitokuwa shida kujiita DC?
Katiba itategemea na katiba. Wale bungeni ndio sehemu inaotungwa katiba. Lakini kwa mimi kwa sababu natumia taaluma yangu, unajua muda mwingine kuna vitu unaviperpetuate, wanasema unavichambua vitu kulingana na maudhui sehemu niliyopo. Kujiita DC sehemu ambayo hakuna kiongozi alothubutu kuingia, ile ni dunia nyingine.
Hivi nini maana ya DC?
District Commissioner hujui? Kweli haujui hicho? Mwandishi
Mimi najua, nitaka nikuulize wewe nini maana ya DC kwa wewe umeimaanisha nini? Kwa hiyo wewe ni district commissioner.
ndugu ya, lakini wa wapi?
District commissioner ni wewe.
Wa wapi?
Mimi sijajua.
Ndio maana nasema DC wa Instagram.
Wewe ndio unyooshe.
Be specific mdogo wangu. Hapa vimekaa maganda eh? Usifikiri kama mimi nimerisiti kama wewe. Hapa amekaa maganda. Kwa hiyo ninachosema ikitokea bahati mbaya kama wakipendezwa wakisema tusilitumie, huwezi kushindana na dola. Itabidi uache, litakuja kitu kingine.
Instead leo Wasafi wakasema bwana sisi tuna mtonyo huu tunakuletea. Uje ofisini ufanye kazi, utahama kazi.
Alafu nakwambia zingatia maneno. Mimi sio bidhaa useme unaenda dukani unanunua.
Wewe ni mtangazaji lakini.
Na ndio maana nakwambia mimi sio bidhaa, yani uwe na hela yako nije kununua. Mimi siwezi kwenda sehemu kama haina tija kwa taifa langu. Yani siwezi kwenda sehemu kama hakuna tija kwa vijana wenzangu. Na kwenda sehemu najua kuna vijana watanufaika, na kwenda sehemu najua taifa langu litanufaika. Leo mimi nimeshapokea ofa nyingi sana. Ofa nyingi sana, redio nyingi sana nimepokea ofa. Lakini naangalia, je, hizi redio zina tija kwa taifa? Mimi huwezi kununua kama Big G. Mimi sio bidhaa, nimemtengeneza, brand nimeitengeneza. Wewe unajua nimetumia gharama gani kuitengeneza?
Labda tuambie kwa leo.
Nimetumia gharama kuitengeneza brand ya Mwijaku. Leo hii unaona vipaza vimekaa mbele ya Mwijaku. This is brand. Mimi sio muuza nywele. Useme nimetumia opportunity ya nywele. Nilikaa kwenye media nikaikuza brand na imekuwa. Sikutumia mgongo wa mtu. Watu wanayemjua Mwijaku wanamkumbuka Mwijaku wa mahusiano. Uongo kweli? Baada hapo mnamkumbuka Mwijaku mtoa kauli, alafu leo mnamkuta.